Ladies and gentlemen, boys and girls, wanamwita Sabato Sabato. Karibu sana brother.
Sauti ya ground.
We sauti ya
Mashallah, asante sana. Kwanza nashukuru sana. Number one, pole kwa kuchelewa.
Haina noma.
Nimeshukuru sana leo ni Throwback Thursday. Because mimi kama mgeni, unajua mgeni siku ya kwanza kuja kwako, utamwacha atawale kidogo ndo siku hizo zingine umuoneshe bro hapa kwendangi hivi.
Yep. Akwendagi hivi.
Mimi ingekuwa Wednesday, hata ni Mungu manzi atukufanya jana. Ningekwambia usicheze ngoma ya Bahapis, usicheze ngoma ya KRB The Dog Style, usicheze ngoma ya Gengeton. Ninge request DJ
Au ni kina nani unataja? Kwa sababu baadhi ya wasanii ambao mimi siwajui. Au ni wasanii wa Kenya?
wasanii wa Kenya, KRG, Bahati na Gengeton.
Bahapi si nani? KRG?
Unajua?
Mbona hutaki wachezwe? Na ni wasanii?
Nikuulize, na nini msanii mgani? KRG ni msanii mgani bro?
Si msanii umesikia kazi yake mambo imechemka.
Kazi yake anaweza weka mambo imechemka. Unajua kuna wasanii, let me tell you one thing. Msanii ni kukaa chini na kucreate something from scratch. Kama unataka kuimba juu ya msichana anaitwa Fiona, unataka kuimba juu ya Fiona, what did Fiona did to you? But kama ni msanii, don't wait for something that is trending uimbe kitu kama hii.
Kwani mambo imechemka kwa si yeye ame come up nayo?
Lakini ni kitu ilikuwa na trend, ni word.
Si mwenyewe ndo alianzisha kwenye ile podcast yake.
Lakini it's not a good song bro. Ni wapi club unaweza sikia mtu ati nichezee mambo imechemka?
Oh.
Hiyo ndo maana Bongo wanatupiga, hiyo ndo maana South Africa wanatupiga because they are creative.
Pole pole, twende pole pole sababu.
Mashallah, nikianza kuongea yani itaenda hivi.
Bahati naye imekufanyaje kwani?
No, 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 Bahati hajanifanyia kitu. But I'm talking about real songs and real talent. Unanipata? Hauwezi pimanisha Willy Paul na Bahati. Unanipata? Willy Paul is a musician.
Bahati lakini pia ni msanii pia.
Bahati ni msanii. Kwako si mbaya akikuwa msanii bro. We niambie mimi ati nimekaa kwa gari. Maya bebo, abebo. Kelele tupu. Umeshasikia mpenzi we ni sitima.
Lakini pia unamsikia kwa sababu unajua Bebo basi unamsikia.
Unajua kwa nini namsikia? Unajua mimi najua tu hiyo abebo because mimi ni mtu wa social media. Sawa, mimi ni content creator.
Yeah.
Every time niko kwa TikTok when I scroll like this, hiyo ndo ngoma unapata.
Twende pole pole Sabato.
Twende pole pole, twende pole.
Yaani hata bado umeanzia juu. Umeanzia juu jamani.
Nimeanzia juu.
Tuweze pole pole tukipanda.
Aha.
Kwanza Wakenya wanakusikia Sabato Sabato. Unajua kuna wale labda hawajui Sabato Sabato nani.
Aha.
Hebu wajieleze kwanza, introduction kwanza, Sabato Sabato nani haswa?
Sabato, what I say, Sabato Sabato ni sauti ya ground. Unanipata?
Yeah.
Mimi ni sauti ya ground. Mimi ni sauti ya for the artist. Wale wanashindwanga kufika level fulani, mimi ndo naongelea. Mimi naongelea watu wa ground, wale vitu zile zina happen kwa ground. There are so many things, so I'm a representative.
Yeah.
Unanipata? Sabato Sabato ni representative wa watu wa ground, wale watu waongelelewi.
Aha.
I'm the voice of the people.
Tukirudi nyuma kidogo, nilikuwa katika ile hali nilikuwa najitayarisha, yani ndio ukija nilikuwa najua Sabato Sabato nani, nikagundua pia ushaikuwa msanii wewe.
Sasa unaona back in the days ukifungua hiyo mambo ya mimi kuwa msanii, utaona pia wewe uko kwa hiyo kiboko ya kwa nini mimi si msanii.
Back in the days. Yes.
Sasa ukifungua hizo Pandora box tunaenda na mwendo. Mimi nishai kuwa msanii. I'm a very good, mimi ni msanii, mimi ni producer, mimi ni engineer.
Yep.
Nimefanya ngoma mob sana mastering hapa Kenya, zile hata wewe hujui.
Kama gani kwa mfano?
Za Jua Kali.
Oh, ya Jua Kali gani kwa mfano? Ama zote?
Sam, sifai kusema lakini
Aha. Kwa sababu wengi wetu tunajua Jua Kali alikuwa anafanya kazi na Clemo sana.
yeah, hata kuna ngoma nimefanya naye by the way, ni vile na Jua Kali.
Aha. Na nani? Kufanya naye mimba pamoja.
Yeah, na iko na video moja hatari sana ilishutiwa na Sami D, inaitwa Sijaisikia Kai.
Inaitwaje hiyo? Aha.
Yeah, iko YouTube lakini niliweka private. So because usanii Kenya nataka kufanya kwanza mambo nifungulie watu njia.
Mbona?
Bro, hakuna msanii Kenya.
Ukisema unataka kufanya kwanza mambo ufungulie watu njia, mbona mwenyewe usifungue yako kwanza ya usanii?
Unaona, because one thing nime notice, you have to choose, huwezi kwa kila kitu. You see, mimi ni producer.
Yep.
Mimi ni producer mnoma.
Aha.
Mimi I'm a very good comedian. Unanipata? And mimi ni voice of the people. So in three things you have to choose one thing. Huwezi fanya kila kitu.
So sasa hizo umechagua unafanya kitu gani?
Sasa saizi nimechagua kuwa sauti ya ground first.
Sauti ya ground.
Yeah.
Kuna wengi wanauliza kwa sababu kikweli kwanza mimi mwenyewe nikirudi nyuma, mimi nimekujua pale vile kwenye mtandao wa Instagram, kabla ndio nije kukudm nikamwambia mwanangu vipi, nakumbuka mimi yeah, nikujua pale vile kwenye Instagram, na Content zako nyingi unapasha watu.
Last year.
Unapasha watu. Mbona kama kuchukua nje ya kupasha watu? Alafu kingine pia watu wanauliza, jamani, huyu jamaa tunamuona yuko kwenye parking, yuko kwenye magari fulani hivi ya kifahari kifahari, anatoka pale na drink yake.
Polite.
Anafanya kazi gani?
Nani, mimi?
Yes. Kwanza tuanzie hapo. Kwanza mbona uliamua unaanza na kupasha watu?
Kupasha watu?
Yeah.
I cannot say ni kupasha watu. What I can say ni I'm saying what some people don't want to say. Unaona? Kuna watu wengi wanataka kusema kitu because unaona mimi sahii leo, mimi tuseme mimi na wewe sahii tunajuana. Kuna ile respect nakupatia kama Clemo.
True.
But sasa unaona wale watu wanafaa kusema hiyo kitu wamesha make ubeste sana, nataka favor mob kutoka kwa Clemo. So Clemo akifanya kitu mimi siwezi sema because Clemo is my friend. Unanipata? So no one is doing what is supposed to be done. There's a loophole. So that's why mimi I gave myself the mandate of doing that.
Wewe ukifanya hivyo inakufaidi nini? Wewe kama Sabato.
Inanifaidi nini? You know, in the world kuna vitu hazimatter. What did you do? Uliongelea watu? Did you talk about sensitive things? It's about my nature, it's about who I am. God created me to do something. Siwezi kuja tu mimi kazi yangu ni sherehe, vitu za ufala, za ushebedu. Unanipata? But I want mimi ile siku mimi nitakufa, Clemo atasema, "Ah, lakini ule kijana da alikuwa anaongea ukweli." Unanipata? That is my nature. I see God has placed that thing in me. Unanipata? Because no one is talking about it. Wewe unataka tu kukua because kuna wasanii sahii na influencers wale wakikufa sahii leo ni afadhali wamekufa. We, kama ni wasichana walikuwa tu wanatotosha kwa TikTok. Unanipata?
Ah, ni mchana, ni mchana, ni mchana, ni mchana.
Wanaume nitumie sheng. Oh, walikuwa tu wanaonyesha behind. Si mnaweza cheza ile ngoma ya Wizkid, "Show me your behind." Kama ni wasichana walikuwa wanacheza tu kwa TikTok, wanatuonesha mwili. Unanipata? Wacha niseme mwili.
Yep.
Hawakuwa influential. Unajua hata we sahi bro, we uko na watoi.
It's true.
Kuna wewe ukiambiwa sahi, Clemo, wewe chukua mtoto wako msichana, tafuta a female influencer ama content creator ule amekuwa mbigi, niko sure wale watu hata wewe huwezi sema because wewe ni Clemo, kuna pali hautampeleka.
Itakuwa ngumu.
Unanipata? Because ya nature yao. Kuna watu ni mainfluencer na ni ma content creator wale wamewekwa mahali, even if they die today, they've done nothing to the entertainment industry na wajafanya kitu ile unaweza sema, unaweza kaa hivi useme, "Huyu kuna pali alichange." But if you go to the US, if you go to Tanzania, kuna watu wale wakikufa wameshikilia watu, they will feel pain. They were speaking for the people. It's like the politicians. Kuna ule akikufa usema, "Da, hata kama alikuwa mkora, kuna pali alisaidia, kuna hapa na hapa na hapa." Unaona? That is why politicians are so big, because they speak their mind, wanaendanga pali wako favorable, hawajifichagi.
Ah, safi.
Yeah.
Nilikuwa naulizia hivi. Ushaikuwa labda na uadui na baadhi ya wasanii? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii kabisa wagani unaongelea wao moja kwa moja. Ikiwemo huyo KRG, umemwita Bahati, yaani ushaikuwa ama ni ile tu ya unapatia ukweli wao?
Oh, actually nimepata DM mob from many artists. Wale hata sijawahi waongelea. Many artists wale they are supporting my movement. Unanipata? Na nimepata DM mob, yeah, come to do it. But you see, kuna watu niambia, "Oh, KRG ako na do, bla bla, Bahati ako na do." Bro, mimi pia mimi niko na do. Mimi naweza kula na nilale. But you see, there's a point we have to say the truth. You see the problem with Kenyan industry, kama jana nimeona kuna kijana mwingine ako dancer anaitwa Shone MMG. Wacha niwataje jina sasa sahi. Sammy Boy. Hawa watu wanatoa ngoma because wako influential. Na ukienda kwa hizi Mpasho, sijui nini hizo zote, you can pay 3000. Wacha tuongee ukweli, ngoma yako ipostiwe kwa page yao. Unanipata? Hata kama leo wewe Clemo umesema radio ndo ina trend, wimbe radio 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 na uko na mistari, you go and pay 3000 kwa Mpasho ama Nairobi Gossip, ngoma yako iwekwe. Unanipata? Which so wako na influence ya watu wengi. So unajua watu wakiona Nairobi Gossip wana posti ngoma ama hii social media yote handle ina posti ngoma, watu wanajua this is a good song, this is a Kenyan good song. Ukienda kwa TV leo, Clemo, tusidanganyane. Unaweza lipa hata kama wewe bora uko na ngoma ya ufala na uko na do, utalipa upate interview. Hata 10 over 10 utalipa upate interview. Hata hapa KTN utalipa upate interview. Wacha tu ni hapa
Unajua umekuwa kwenye industry wewe mwenyewe ushailipishwa kwani?
najua mara mob.
Oh.
Ai, si kitu, si uongo.
Unalipa ndio upate interview.
Unajua hata najua ni wewe huwezi sema, lakini it's true. So you see the problem is here. Kuna vijana wengi wako na ngoma poa, but juu hawana do hawezi pata interview. Look at Tanzania. Since Diamond, Alikiba and all of them, ni wasanii wangapi upcoming wale unachezanga ngoma zao leo na mimi nasikianga ni wanoma. Nianze kuhesabia wasanii wa Harmonize, Ibra, sawa, Platform, Mario, Wako countless. Huu Kush Baby, huu mwingine nakupenda we. Unanipata? Because market yao ni open and they only accept good music. Mtu kama Diana anatoa ngoma inapostiwa kwa Nairobi Gossip. Niko sure hata we kama unapenda watu huwezi cheza hiyo ngoma kwa gari yako. Wacha tusidanganyane. Utacheza bongo. Unasikia? But the problem is mimi siko after ubeste. Mimi siko after ubeste yao because Eh?
You want problems. You want problems.
I don't want problems. I want the truth. I don't want problems. I want the truth. Nataka ukweli isemwe, bro. Unanipata? Mimi hakuna mtu anaweza nilisha sahi maisha yangu.
Sema kwa hizi harakati zote ambazo unazifanya, end goal yako ni gani haswa?
End goal yangu ni mimi niko na end goal mob sana, bro.
Yeah.
I want us Kenya, hao watu walisha make it wasikuwe watiaji. There are some people like Jua Kali amesaidia nani? Nameless amesaidia nani? Nameless alikuja akafanya collabo na Khaligraph.
Yeah.
Unanipata? But alichukua Khaligraph akafanya naye collabo ya Mega Rider because Khaligraph is big. He did not take someone from down. Unanipata? That guy has helped no one in this industry, in this new age.
Unasema
Unanipata? Jua Kali hajasaidia mtu, ni Clemo alisaidia Major. Hao watu hawajasaidia watu and they still want to cling on ati hao ndo pioneers. Times zina change. Na ndo maana TZ.
Unajua ukisema kusaidia, lakini mara mingi watakwambia pia kusaidia huwaga ni hiari ya mtu, si eti ni lazima kwa sababu mimi nilifanikiwa pia nishike mwingine mkono.
That is a very nice question.
Yeah.
But inasema whoever a lot has been given, it is your mandate. Unanipata? Ni wewe kama Mungu amekuweka hapo bro, lazima ufanye. Hiyo ni job ya God. Unanipata? Umepatiwa hiyo mandate to lead. Kuna vitu zingine hata wewe unajua for you to be successful you will do things that you don't want to do. Diamond alisema kitu mzuri sana, alisaidia Harmonize, Harmonize akatoka. Mimi nasemanga if I was Harmonize, even if Diamond was Harmonize, angefanya the same thing.
Angetoka pia.
But hajaacha kusaidia watu. Right now mimi wewe unasikianga Zuchu ako na good songs, si ni kweli?
True.
Unasikianga Mbosso, unasikianga Lava Lava hata kama bado anahangaika huko kama kuku.
Lava sijamsikia karibuni.
Lakini anahangaika, lakini unamjua because of Diamond, sawa?
True. Yeah.
Unajua Mario because of Abba.
Yeah.
Unajua Darasa because of Abba. Unajua Platform because of someone. Unajua Ibra because of Harmonize.
Harmonize. Yeah.
And you see as our unapata Watanzania wengi ni Waislamu. Sorry, nasema tu kweli.
True.
Wako na roho ya kusaidia, but most of us sisi wa Kenya we are Christians. Tuko na ugumu.
So unajaribu kusema Wakristo pia
Kuna wale ni wagumu. Angalia kama America, wasanii wangapi hata leo tunajua ni America is a Christian nation, si ndio? Lakini wameshikwa mkono. Unajua vitu zingine God anakuplace hapo not to do what you want. It's like politicians, politics. Hata kama hutaki kusaidia watu walikuelect, you cannot help 50,000 people in your constituency, but utatengeneza ile kitu unaweza.
Yeah.
So kuna pali Mungu akikupatia hiyo mandate, it is your mandate to help. You don't have to do what you like.
Safi. Sabato, Sabato. Karibu sana Sabato, mtu wangu.
Yeah, nashukuru, nashukuru bro.
Unanyosha maelezo. Sabato, Sabato jina kalitoa wapi ile Sabato Sabato?
Vibaya sana.
Kwa sababu jina lako kamili si Sabato Sabato.
Jina langu ni Sabato. Iko katikati.
Ile ambalo nipatia jana
Sikuweka Sabato hapo katikati.
Oh, kwa hivyo Sabato Sabato ni jina lako tu.
Sabato.
Oh.
Mamangu alikuwa MSDA, mwingine ameshika hivi dini.
Aha.
Sasa unajua mimi I believe I'm a chosen person because nilizaliwa Jumamosi.
Aha.
Nikaitwa Sabato.
Pamoja na unashiriki dini gani kwani?
Nilikuwa nashiriki SDA.
Aha. Oh,
Lakini sitaki kusema dini ni scam, lakini mimi ni pastor pia. Pia mimi ni pastor, nataka nitengeneze church yangu mkuje. Because me I believe in God, I believe in doing what is right. I believe in so many things which are conscious. Yeah.
Kuna mmoja hapa hivi anauliza, anasema umetaja Nameless na Jua Kali kuwa ni wasanii ambao wamefanikiwa, wamekuwa kwenye game lakini hawajasaidia wasanii wote. Anasema pia Sabato umekuwepo kwenye game pia. Umekuwa kama sound engineer, au ushakuwa producer. Na narudia kile ambacho kimeulizwa, anasema wewe umesaidia nani?
Mashallah, napenda swali mzuri kama hizo. But wewe umenijua Sabato kama content creator. Kuna mlango sahi Nameless akigonga hata gonga. Wakisikia ni Nameless watafungua. Kuna msanii sahi akitaka kuja hapa Radio Maisha leo kwa show yako lazima akuulize.
Yeah.
Nameless is a big artist. Jua Kali is a big artist. Atakupigia, kuna simu yeye ana need kupiga. I was not in that place to help someone. Right now I'm creating a pace for me naweza saidia mtu. You cannot compare mimi na Nameless. You cannot compare Sabato with Jua Kali. Unaniget? My name is still small. Actually you are even bigger than me. Unanipata? Wewe unasikika hapa daily Clemo, kuna watu wanajua Clemo kunishinda. Unanipata?
Yeah.
So ule mtu ako na mileage kubwa kunishinda. Hatuwezi pimanisha na mileage. Na unajua Kali sasa ana struggle na ngoma yake ingine, album iko na ngoma 7, ngoma za kishebedu, ngoma za kigengeton.
Nitaongea sana na nimeshajibu hiyo swali, si ndio?
Ausikii gengeton wewe kwani?
Gengeton is not music. Gengeton gani imekaa more than 3 months?
Wanasema hiyo ndo sound yetu japo ikupatia time tu.
Gani? Sound yetu ni zouk and afrofusion. Sound yetu ingetoa msanii hata mmoja hapa wa gengeton. Pali gengeton ilipeleka, gengeton ilienda mbali, ilienda kwa campaign za UDA. Sipangwingwi. Sawa? Sauti Sol ile mziki wanafanya Afrofusion is Kenyan music. Arrow Boy. Unasikia? Otile, that is Kenyan music. Hizo ndo mziki Afrofusion. Gengeton ni mziki ya ufala. Mziki ya unasikia ukikunywa uji huko. Hazikangi 3 months. Wewe umeona video nini ngoma ya Mejja ya juzi ya Gengeton? Genge.
Punguza ego.
Hiyo video inakaaje? Advertisement ya toothbrush. Alikuwa anapita Kayole akaambia vijana ingieni hapo kwa boot twende shoot video.
Hasa video ndio upendi ama audio ngoma?
Everything. Mavo ni mtu wangu sana namtambua. Lakini hiyo ngoma ni ya ufala. Wewe msanii ameimba nakupenda we, anaitwa nani? Nakutaka kwako sijiwezi.
Jay Melody. Jay Melody huyo.
Jay Melody. Between Jay Melody na Mejja umejua nani first?
Mejja.
Who is big?
Mejja.
Umeona video ya Jay Melody?
Sija gani hiyo kwa sababu kuna kadhaa.
Nakupenda we.
Nimecheki ya.
Umeiona?
Aha.
Umeona video ya Mejja?
Punguza ego. Nimecheki.
Gani na ka mtu msanii ako na akili. Sasa hii Jay-Z ametoka amekuja East Africa. Atasema afanye collab.
Tulia kidogo, tulia kidogo Sabato. Sabato kuja pole pole. Kuna mmoja anauliza hapa Sabato Sabato. Mademu wa jaba walikufanyia nini? Mademu wa jaba walikufanyia nini?
Sasa mdema anakulaje jaba?
Aha.
Mdema anakulaje jaba? Hiyo yani hiyo ni swali kwanza. Hiyo ni swali na ni jibu na ni statement.
Hawafai kula.
Msichana hata kunywa pombe, msichana anafaa kunywa wine, glasi nusu.
Aha. Aha.
Sasa walitoka extend ya kukunywa pombe, hiyo glasi nusu ya wine, wameingia kula jaba.
Aha.
Kwanza unawapatanga huko TikTok hata hatuna adabu. Continue liking mwamtaxini huku unaona msichana wa jaba hata unamkisaje. Unajua as a woman, yani unajua wanaume tunavutiwanga na vitu tunaona, eh? Unanipata? Hao wanadanganyagwa ndo waingie box. Sasa wewe unakatia hata dema. Yani hata hiyo siwezi jibu. Ni mdema anakulaje jaba kama nani?
Watu watatu wamekufanyia nini? Nasoma demu watatu.
Wademu watatu, hata nilitoka kwa conversation ya mademu watatu. Sawa? Because wewe unaweza fika at some age in your life una do a wrong decision. Sawa? Labda uko young.
Yeah.
Nikasema sawa tuwasamee, ulichora hiyo tattoo ukiwa 15 peer pressure.
Yep.
Lakini sasa kuna wa nose ring. Anatoboa hapa, anatoboa hapa, anatoboa ulimi na anatoboa hapa. Hiyo ni saitani unapelekana nayo wapi? Wacha nikwambie. Unaona wewe watu wa polisi wanakuanga na uniform. Sawa?
Yep, true.
Daktari anakuanga na uniform.
Yes.
Unajua uniform ya wasichana wa hookup?
Ndio nasema ndo gani?
Hii nose ring mbili, tongue ring na lip ring na tattoo.
Hiyo ndio kitambulisho chao.
Yeah. Take it to the bank. Mimi najua.
Umoja umeoa Sabato Sabato?
Eh?
Umeoa wewe ama labda kwa sababu kuna mtu unajua nataka tujue hawa wako wameongea
Mimi niko na girlfriend.
girlfriend wako akoje kwani?
Msafi, ngozi safi, hakuna tattoo, hakuna piercing. Nikimuita come, anasema yes master, anafika pap. Yani unamheshimu na anakuheshimu. Huwezi mpata anapiga sherehe za ufala
Umpata hapa ama mtu kijijini?
kijijini. Hapana. Wacha nikwambie, si watu wanasema ati wasichana ni wabaya. Si wasichana wote wabaya Nairobi. Wewe unaangalia tu wale wasichana wabaya. Bro, kuna wasichana wazuri. Si hapa nimekuja nimepanda hii stairs. Kuna wademu wangapi hapo wako job, wanafanya 9 to 5 na wako Sunday church.
True.
Wengi sana. Ni wewe unashindanga club huko unasemanga wasichana wote, na wale wasichana wakisema sisi ndo tuko. Nyinyi ndo mko mwa kwenda huko kwa jehanamu. Nyinyi mko huko, sisi tuko huku. Hakunanga hiyo kitu ati sisi ndo tuko. Nyinyi ndo mko huko watu. Unajua watu wa jehanamu wako jehanamu. Hao ndo wako huko.
Wako jela.
So hakunanga kitu kama sisi ndo tuko. Hiyo ni scam.
Sabato Sabato.
Yes master.
Kila time mazee, wana wanakucheki pale vile kwenye Instagram, kwenye mtandao pale. Uko kwenye gari na si gari tu, magari ya kifahari kwa sababu waga ukagi kwa gari moja.
Yeah, true.
Leo utakuwa na gari hili, kesho utakuwa na gari na si gari gari tu, gari nzito. Mimi nazizaga gari baridi zile.
Gari baridi.
Yes, na ukiwa watu hawaelewi.
Mimi nauza magari.
Wewe unauza magari, wewe dalali wa magari ama yale magari gani yako?
Mimi nauza magari.
Oh. We biashara yako ni ya kuuza magari.
Nauza magari. Nafanya biashara mingi sana. Mimi hakuna biashara sifanyi.
Aha.
Ukiwa Nairobi hata nikikuuliza sasa hivi unaweza toa wapi macho ya nyoka, sema najua, yes, enda utafute. Nairobi usemangi hapana.
Oh. Oh.
Yeah. So
Kwa hivyo zile gari si eti waga ni zako, waga ni za biashara zile.
niko na gari yangu personal na pia mimi nauza magari.
Aha. Aha.
So pia nikitokea nazo ni kama Kama unataka gari unani contact, unanipata?
Oh.
Because ni za kuuza na naweza tembea nayo. Unaona? But niliacha kushoot na gari because of one thing. I don't want people to look at me nikifanya content unaangalia gari. Nataka usikie kitu nasema, is it making sense? Unanipata? Because sitaki uangalie ati what does this person has. Unajua ndio maana mimi siwezi shoot. Unaweza niona na glass lakini huwezi niona na pombe. Sawa? Niko na pesa lakini siwezi post.
Ile glass waga vile kile waga si kinywaji unakunywa pale.
Saa ingine nakunywanga juice. Yeah, hata sasa niko 100% sober. This is the energy that is within me. Unaona, si ati ya mnyweso.
Kweli? Wanangu wasema uko 100%.
Kidogo kidogo masaa pia imefika saa hizi saa 8 na leo ni Thursday. Yes, masaa pia imefika.
Sawa. Mbona kila sana sana issue ambazo waga zina trend ndo topic ambazo pia waga unapenda kudeal nazo. Juzi kati amesema yuko kwenye harakati za kuhama Kenya, Tanasha. Na wewe pia ukaongelea hiyo issue, lakini pale ukaongelea nzito sana ile.
Sasa wewe nikuulize, huo ni nani kwanza?
Tanasha ni msanii.
Msanii wewe pia wacha uongo. Tanasha ni wewe ukiwa na show sahi. Sawa, uko na show. Uite waambiwe chagua tu.
Sema tu ngoma DJ, una ngoma za Tanasha hapo.
Sawa, ako na ngoma za Tanasha.
Ama ndo mtu awe msanii anafaa kufanya si ni kuimba tu.
Kuimba tu. Basi kila mtu ni msanii. Hata wale uimba kwa bafu, hata watoto wako wadogo ni wasanii.
Cheza ngoma za Tanasha bwana.
Hapana, naenda basi. Usicheze hiyo ngoma, utachoma studio. Wewe ukiwekewa bunduki kwa kichwa yako sahi, uko na basi, uambiwe kuna wasanii wawili wa Kenya, uite Nadia ama Tanasha, utaita nani?
Wewe unaweza Kenya hiyo.
Wewe huwezi jibu juu ya uko na ubeste na watu. Of course. Bro, hakuna ngoma ule demu unajua. Niimbie bas, niimbie ngoma ya Tanasha. Umesema Tanasha ni msanii. Niimbie chorus ya ngoma moja ya Tanasha.
DJ yake usikie.
Ah, wachana na DJ, usiingize DJ, niimbie ngoma ya Tanasha moja.
Unajua si kila mtu ana sauti ya kuimba.
Ongea basi, sema na usiimbe JJ Junior Diamond. Na hata si
Sawa, tuachane na hiyo story. Nikuulize Sabato, msanii gani unamsikiza sana?
Yeah. Hapa Kenya.
Ama tupatie wasanii watano ambao wewe mwenyewe unawakubali sana, unawasikiza sana kwenye gari lako.
Watano. Mashallah, naweza toa pesa yangu niende kwa kuweka show.
Yes.
Bien.
Wa Sauti Sol.
Willy Pozee, Arrow Bwoy, Otile Brown na nimalizie na Nadia.
Nadia.
Lakini si Sauti Sol, nimesema Bien.
Umesema Bien.
Because unajua wanasemanga msichana akiingilia shughuli yoyote inaharibika. Sasa unaona kwa Sauti Sol kuna msichana aliingia. Hiyo joke kabla uiload, nataka uiload haraka. Ushai nini?
Nishakupata.
Sasa huyo msichana aliharibu, siku hizi watoi ngoma. Si unajua huyo msichana Chimano aliingia karibu sasa. Sasa imebaki tu nisikie Bien. Mimi nakwambia hata sasa hivi tukiingia nawe hautakosa ngoma ya Bien. Au watu watano. Nimekwambia hauwezi kosa ngoma yao.
Kwa wewe kutajataja wasanii majina, wakati labda sometimes unaingilia labda unataka kuweka sawa kama unavyosema. Kuna time yote ushajipata pabaya, labda watu wanakufuata, watu wanakutishia, wanakuambia wewe usinitaje ama wewe ulinitaja na vitu kama hivyo.
Nishapata hizo vitu, lakini kuna freedom of speech. Unanipata? I just say what I think. Hatuishi Uganda, tunaishi Kenya.
Kwa mfano ile threat kubwa ambayo ushaipata kwa umeambiwa nini?
Hiyo walijaribu hadi kwa account yangu akaniambia, oh, wewe sijui tutakupata, tutakufanya sijui nini, usikanyage wapi. Lakini sasa utanipata wapi? Mimi hata hujui pale naishi. Na mimi si fala. Mimi ule mtu nasemanga akitokea hapa ndaingia baridi ni Khaligraph. Juu atanipiga alafu ndamwambia sawa umenipiga, ngoja niende nikam. Unanipata? Juu ako na mwili kunishinda. Lakini wewe utanifanya. Si ni freedom of speech. Kama utaki maisha yako nini, basi kuwa tu mtu wa kawaida, kuwa Njuguna ama Omolo wa kawaida ukwe. Lakini this is social media. I have the right to say what I want. I have the right to say what I feel. Unaona, bora sijakwambia nitakuwa, I've not threatened you. Unaona, my opinion counts.
Mara nyingi unajua pia ukiwa unafanya ama ukiwa unafanya hii content creation, waga pia unalengaga biashara unajua. Wengi wenu waga mnalenga biashara, lakini kulingana na content ambayo unaifanya ni ngumu sana kuvutia wateja kwa sababu uko controversial kidogo. Kwako wewe ile unaliongelea jamaa una haja na wateja.
Kuna vitu nishafanyia marketing ya watu wawili watatu. But you see, mimi sitaki yangu ikue because I can live without it. I think ndo maana yangu imepeak. If you ukiingia content you are thinking the aspect of money, upate wateja, hautapata. Unanipata? You have to do it from your heart and you have to be real. So mimi ule mtu anataka kunijoin anijoin because this is just the beginning bro. Mimi hata sijulikani bro, niko hivi ya inch. So what is behind and what I want to say and what I want to do is a milestone. So ule mtu atataka kunijoin atajoin.
Wewe unataka kufanya kitu gani kwani?
Mi nataka vitu mob sana zichange, bro. We don't have new artists. Unanipata? Kuna utiaji mob. Mi sitaki watu, sitaki media ikwe ina accommodate ngoma za ufala kama za kina Diana, huyu Sean MMMG, because too they pay. Unanipata? And that is why mziki ya Tanzania iko mbali, bro. Ushaisikia Tanzania ngoma ya ufala hizi za vitu zina trend? Hata kuna kuanga na words zina trend huko kwao. But you never hear musician ule ako na akili anatoa ngoma na kitu ina trend. They are so creative. Same thing with South Africa. Unasikia? So mi nataka hizo vitu ziishe. Unaona, hao watu wa kitambo wanasema ni legends, waende tu, walishapata retirement, walikula hizo mado hizo za Safaricom, waende. Watu wapya wakuje, tukuwe na new artist. Kenya ule artist sahii yuko ule wana struggle kutokea ni vijana barubaru. In a decade ni hao peke yake.
Wanakuja vizuri vijana barubaru.
Exactly, but bado hawajafika hiyo because bado kuna ile ucartel mingi. Hawa wasanii wa kitambo akina Jua Kali metoa ngoma zingine saba za ufala, nasikianga peke yake, nampatanga hapo TikTok, namuonea huruma, akona 9 viewers, nasema acha niongeze huyu msee mara moja, ameimba huko na nywele
Jua Kali mshaifanya naye kazi wewe?
Eh.
Mbona
Na ni video mbaya, nikikutumia link utashangaa. Na mimi ndo niliproduce.
Na mbona sasa hivi uko umemchachia hivyo?
Unajua mimi hata mimi sitaki ubeste na hawa watu, nataka ukweli Hawajai nikosea, but unaona sitaki ati tukue ubeste na wewe nikose kusema ukweli.
Kwani washaikosea kwani?
Unanipata? Jua Kali ni mtu sahii anaweza piga kolabo na Sauti Sol na mtu yote wa Nigeria, ama anaweza shika mtu mwingine atoe ngoma kali, but he's not doing that. So that is, hiyo ndio inaniuma. Unanipata? Yesu hakuwa na beef na watu wowote, lakini alichapa watu kwa kanisa because walikuwa wanafanya vibaya, lakini hakuwa na beef nao. Unanipata? So I also have that mandate.
Safi. Bana, itabidi mpiga story naye, aitwa Sabato Sabato, tuko naye kwenye mjengo Sauti Ground. Aha, kupitia 0717102102 ama 0731 102 102. Ongea naye Sabato Sabato, unamwambiaje? Tuko naye hapa kwenye studio. Umemsikia na mimi waga unamfuatilia. Watu kufuatilia wapi, lakini kwa wale ambao labda hawajakufuatilia bado kwenye mtandao za kijamii?
Watu wa nani?
Yaani kwenye social media watu wakufuatilia wapi kwa wale ambao bado hawajakufollow?
Kwa Instagram Sabato Sabato, kwa TikTok kuna Sabato na kuna Sabato Sauti ya Ground, na kwa YouTube ni Sabato Sauti ya Ground. Sabato Sauti ya Ground is going to be a very big movement.
Umekuwa na uvumilivu kwa sababu kweli Sabato ukiwa unaanza, mimi nilikuwa mmoja wa mafans wako, nimekuwa na follow na nilikuwa naingia pale vile kwenye comment zako, watu wanakutusi kabisa, alafu kila pale kwa unafurahishwa kwa wajibu.
Nakumbuka.
Wakuwa wanakutusi wanakuambia wewe sasa wewe ni nani, hatukujui, unatafuta kiki, sijui nini nini, kwa wanakutusi sana. Kitu gani kinakupatia huu moyo wa kuvumilia tu?
Sana. Bro, kama umekaa Nairobi, unajua sahii, let me say, kuna vitu haziwezi ni bro, hata sahii nikitukana mamako, alafu tupigane ushikwe na uende jela, alafu mamako akuje, "Mbona umeshikwa, Clemo?" Ati, "Mam, mtu alinitukana nikapiga." Will your mom be happy? Because mi hata unisho nini, bro, ile maisha iko hapa nje Nairobi, hiyo ni inaweza ni hurt, lakini we hata sikujui unitukane matusi gani, hiyo ni ufala na ushebedu, hakuna kitu unaweza nido because me I know who I am. Au nilipi rent. Yani mimi kuna kitu haiwezi ni hurt kwa hii life ni maneno. Maybe the person ule nimeweka close to me, very very close, ndo anaweza niambia kitu inaweza ni hurt, but watu wa social media, bro, au ni mafala tu, ana comment huko akisonganga.
Bana, tukimalizia Sabato na kuna mmoja hapa ananiambia jamani, Sabato asitoke bila ya kuongea venye anaongeaga kwenye Instagram na kwenye mtandao. Wapigie moja afu sasa ndo waage.
Baby girl, mtoto soft, mtoto queen cake, mtoto PDG, shida na shindanga Kilimani, msichana bloody, kwenda shebedu wewe, mosholo.
Safi bwana. Unaambiaje maneno yako ya mwisho kwa Wakenya ambao wanakusikia? Una lipi la kuambia brother tukimalizia?
Kwa Wakenya wanaonisikia manze, Sabato Sabato is a movement.
Yep.
Sabato Sabato is going to be big. Sabato sauti ya ground. Maybe itaingia politics, unajua, when the time comes, because this is a movement that no one,
Ukisema itaingia politics au mwenyewe binafsi una hiyo nia ama hiyo ndoto ya kuja kuingia kwenye siasa?
yeah.
Aha.
Like in the future, I don't know what God has in store, but Sabato Sabato Sauti ya Ground is going just to change the entertainment industry in Kenya.
Aha. Yep. Yeah.
One thing which I am sure of, kwa nini nasema hivyo ni because Ile mileage niko nayo, God ashanionyesha niko na wewe. I have not used any money kuboost post yangu, sijatumia mtu yoyote yo ni repostie, but God amenipatia favor. Na hiyo mlango vile imefunguliwa, bro, watu wasifikiri niko na financial ya kunisustain niingie hadi kwa hiyo nyumba niivuruge. Unanipata? Provided I'm still alive. Unanipatia, ni Mungu akinipatia uhai. So bro, kama huja join Sabato Sabato Sauti ya Ground, manze, join it today.
Safi. Shukran sana kwa kuja, bro.
Asante sana, bro.
Kutakia kila laheri pia.